Mstari wa 13 ni maneno ambayo Mungu alinipa kwa ajili yenu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Lakini tunaanza hapo sasa. Kwa nini huwa hatuombi?
Okay.
Twende kwenye neno la kinabii Yakobo 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sema, na kumpaka mafuta kwa jina la nani? Kwa mafuta anaweza kutumika kwa jina la nani? Wangapi wako tayari kuamini wataondoa na kitu? Okay. Kama unaamini utaondoa na kitu, nifuate ninachokisema. Nifuate ninachokisema, nisikize kwa makini sana. Huna undugu na miujiza kama umsikilizi Yesu. Ndio nimeanza kusema huna undugu na miujiza kama umsikilizi Yesu. Umeandika point hiyo, ndio ya kwanza. Jinsi ya kuwa ndugu na miujiza, lazima ujue kumsikiliza Bwana Yesu. Na unamsikilizeje Yesu? Luka 10:16, anayewasikiliza waliotumwa na Yesu anamsikiliza Yesu. Tumekubali kwamba ukimsikiliza mtumishi wa Mungu aliyepewa neno la Mungu unamsikiliza Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako saa imefika ya wewe kuwa na undugu na miujiza. Sema undugu. Sema undugu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya, haleluya.
Katika nafasi ile ile ambayo alicheza Lali na chance ambayo alitengeneza kwa maana ya assist, tuliona Ajib aliassist bao ambalo lilifungwa, lakini pia alifunga bao na hii
Okay. Marko 3:31. Marko 3:31, wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi. Sema nilioketi. Wewe umeketi sasa kanisani. Wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Okay? Wewe ndiye ndugu wa Yesu. Sema amina kama unaamini. Ila kama umekuja kuloga ukae kimya. Ila kama unapokea hili neno, nasema wewe ndiye ndugu wa Yesu. Mwingine asema wewe ndiye ndugu wa Yesu. Ukikubali, magonjwa hayatakuwa na undugu na wewe. Sema amen. Itakuwa kama Isaya 54, utakuwa utathibitika katika haki, utakuwa mbali na hofu na kuonewa. Sema haleluya. Ila Mungu atakuwa, yeye atakuwa ni Bwana Mungu wako aliye karibu. Ndugu yoyote yuko karibu na wewe kuliko jirani yako, hata kama anakaa mbali. Si ni kweli? Anaweza akajua umesafiri wakati jirani yako ajue. Yaani ndugu yuko Dar es Salaam, hey, hello, nasafiri Mwanza, naenda wapi? Ngala. Umeona? Lakini jirani unaondoka kimya kimya tu, atashangaa tu zile kelele za watoto hazipo, au gari uliyokuwa nayo haingii. Amen. Au ulikuwa unapita pita pale haupo. Lakini ndugu hata awe mbali yuko karibu. Pokea undugu na Yesu, hata kama yuko mbinguni awe karibu na wewe kuliko anayeishi na wewe. Sema amina. Yesu akawaambia ndugu zake kwamba ndugu zangu ni akina nani? Kumbe kwa nini usiwe kama mataifa? Nifundishe hapo kidogo. Kwa nini usiwe kama mataifa? Tangu ulipozaliwa katika roho, umezaliwa kwenye familia ya Mungu. Unaandika, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wokovu ulituleta kwenye familia ya Mungu, sio kwenye dini. Narudia tena, Wokovu sio dini. Wokovu sio dini mpya. Wokovu ni kuingia kwenye familia ya Mungu. Anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini yeye pekee ndiye aliyewaleta watu kuomba Baba yetu? Musa hakuambia watu waseme Baba yetu. Elia hakuambia watu waseme Baba yetu. Yohana Mbatizaji hakusema msemeni Baba yetu uliye mbinguni. Ni Yesu pekee aliyekuja akawaambia watu ombeni hivi, semeni Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu ni Yesu aliyeleta wokovu unaomuingiza mtu kuwa mwana mbele za Mungu. Sema amina. Sema haleluya. Sasa unapoingia kwenye wokovu, wewe una undugu na Mungu kuliko hata na watu waliokuzaa. Ndio maana kuna maneno magumu anayoongea katika Mathayo 10:37. Hebu soma kidogo. Maneno magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe aliwakataa ndugu zake wa damu. Akasema hivi, kama hamsikii neno la Mungu mkayafanya mapenzi ya Mungu, nyinyi sio ndugu zangu. Tunaona hapo katika Marko 3
Nzuri sana
Marko
maamuzi anapokuwa kwenye box mazuri, sababu hata goli ambalo
3:31, wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma watu kumwita. Makutano walikuwa wameketi wakamzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Kwa ukishaokoka ndugu zako hasa ni akina nani? Ngoja nikufundishe, wakisikia ndugu zako watakasirika kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Na ndio maana nimependa uwe unawashuhudia ndugu zako.
ambao ni mabingwa wa Burundi katika mchezo wa kirafiki pale
Alipouliza mama zangu na ndugu zangu ni akina nani, akawajibu 34, akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
ushindani sahihi
Okay? Wale kama nyinyi.
kuzitumia
Okay? Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbo langu na mama yangu.
bado na
Hebu angalia, unafikiri Yesu alikuwa anaongea? Yesu ni kweli, alikuwa anaongea ukweli.
tengeneza waya.
Kwa undugu wa damu hauna nguvu kama undugu ndani ya Yesu. Ah, usemi amen. Iko hivyo. Kwa mfano, ukiwa na ndugu ambao hawajaokoka, undugu wenu utaishia wapi? Makaburini. Baada ya hapo huwaoni tena. Kama utawaona, utaona motoni. Andika hiyo ikusaidie kuwa na mzigo, maana usio unapeleka kanga tu, naenda kujenga nyumba kijijini kwa mama. Of course ungekuwa unatenga budget pia ya mkutano, mwinjilisti aende kule kijijini wakaokoke. Najua mambo mengine tunafanya bwana, hata yanachefua. Unafanya kazi kubwa ya kuwajengea watu wanaokufa. Sikiliza, nikupe neno gumu. Nikupe neno gumu. Yeyote ambaye hamjui Yesu, hata kama kwako alikuvalisha pampasi akakulea mpaka umekuwa, kama hamjui Yesu, huji kumuona milele kama umeokoka. Na kama utamuona, utamuona motoni. Na kama sio motoni, utamuona hukumuni atakaposimama mbele za Mungu. Mwambie mwenzako, wokovu ndio undugu utakaodumu milele. Umeona? Eh? Mgeukie tena mwambie wokovu ndio undugu utakaodumu milele. Sema amen. Kwa kabla ya muujiza wa kuponywa magonjwa, hebu tafuta sana ndugu yako apate muujiza wa kumjua Yesu. Sisi baba yetu alimwombea babu yetu. Babu yetu alikuwa mgumu kuokoka miaka 30. Kwa babu anataka kufa akajikuta anaokoka. Baba alifurahi sana. Akasema nimemwombea huyu mzee miaka alikuwa okoki. Wanapeleka mikutano, anaona tu wengine wanaokoka pale, anawapokea wengine, lakini yeye haokoki. Lakini Mungu alifanya kwa sababu ukimwombea ndugu yako kesho Mungu hatamruhusu afe mpaka ameokoka. Hata usiposema amen, unajua kuna wengine ni wachoyo mpaka wokovu. Usiwe mchoyo mpaka wokovu, wape wokovu Bwana. Amen. Wape wokovu, waombee sana ndugu zako. Na nimeona hili jambo ni la ajabu sana. Nimeona hili jambo ni la ajabu sana. Chonam alipelekwa jehanamu na Yesu, akamkuta mama yake kule. Sasa waliishi vizuri sana na mama yake. Akauliza Yesu, Na huyu yuko huku kweli alivyoishi vizuri na mimi. Yesu akamwambia, my daughter, no matter who you are, if you don't know me, you'll end here. Haijalishi wewe ni nani, usiponijua mimi utaishia hapa. Mama yako hakunijua mimi. Anasema ni kweli, ila alikuwa mtu mzuri. Yaani mama hakuwa mlevi, mama hakuwa kahaba, ni baba tu alikuwa muni muni. Akasema haijalishi. Sasa imagine watu wengi wazuri wako wapi? Ndio maana utaelewa, utakubali. Biblia inasema hatuokolewi kwa matendo ila kwa neema. Kwa wokovu sio matendo mazuri, kwamba yule mzee kijijini ametenda matendo mazuri alazwe mahali pema peponi. Zile ni nyambafu, zile ni wazimu mkubwa, zile salama. Okay? Zile ni ununda. Tena hata usiseme, yani alikuwa na moyo mzuri, amepokelewa vizuri na malaika. Saa anayokufa ataanza kukoroma tu. Yale majamaa yanamvuta, yaliyo na makucha kama wembe, yanamvuta, anaenda jehanamu. Hakuna matendo mazuri. Hata mtu ajenge kanisa kama hajaokoka anaishia jehanamu. Wanajua matendo mema yataokoa, hayaokoi. Anayeokoa ni Yesu, na anayetoa wokovu ni Mungu. Umenielewa ninachosema? Pokea uamsho wa kwanza kuwaombea ndugu zako, praise, kuliko kuwajengea wengine wanahangaika. Nimwambia binti yangu, okay, umejenga nyumba, peleka uamsho kijijini. Unasema mama mlevi, baba sijui mlevi, kaka mlevi. Unafikiria uchungu ni mzuri wa kujenga nyumba, baada ya kuwajengea nyumba ya Bwana, wewe unawajengea nyumba ambayo wataiacha muda wote. Si ni kweli? Wanakufaga wanaiacha. Na wakifa ni kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia. Kata mtama aende jehanamu, kata mtama aende jehanamu, kata kata aende jehanamu, kata kata aende jehanamu. Hata kama anabisha aende jehanamu, hata kama alikuwa mbabe, huku hakuna ubabe, hata kama akiwa kichwa ngumu, huku kitakuwa maji. Wanamwimbia mapepo. Hey, hey, hey. Kidedea dea, kidedea dea. Sio mchezo. Yesu akupe neema ya kufikisha habari njema kwa jina la Yesu. Undugu wa kweli ni ule ulio ndani ya wokovu. Naongea kama mbingu na nchi zilivyo, na Baba wa mbinguni ananisikia. Kwa heshima ya Baba naongea hili kwenu ninyi nyote, kwamba Baba wa mbinguni anataka tuwafanye ndugu wawe ndugu kweli, maana undugu wa damu unaishia kaburini. Sema Yesu nisaidie, nipate ufunuo kwa jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu ni akina nani? Ndugu zangu ni akina nani? Mimi ni Kalista. Ndugu zangu ni akina nani Kalista? Ndugu zangu ni akina nani? Umewahi jiuliza hilo swala? Anza kubadilika. Okay? Kutengeneza mazingira ya ndugu zako kuokoka. Panda mbegu za sadaka za maombi kama Kornelio alikuwa anapanda mbegu za maombi na sadaka, wokovu kaingia kwenye nini? Kwenye familia yake. Soma ile Matendo 10 mstari wa 4, sio sasa hivi. Lakini malaika akamtokea akamwambia, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu, basi nenda kwa mtu fulani ili wokovu uje. Basi akaenda kwa Petro, Petro akaenda akawaongoza sala ya toba, wakaepuka ghadhabu ya Mungu milele. Ile ghadhabu ya Mungu ikawapita pembeni. Ninapenda watu wanaowakumbuka ndugu, lakini usiishie kuwakumbuka katika vitu vya mwili. Hata kama hautafanya vitu vya mwili, ukawafanyia jambo la Lord, watakushukuru milele na milele. Imagine umemjengea mama nyumba alafu yuko jehanamu. Unafikiri atasema mwanangu asante kwa nyumba, wakati yuko kwenye moto? Atamwambia mwanangu, wewe mpumbavu sana, hata Yesu wako hukumheshimu. Yaani ulinijengea nyumba, haukuniambia nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, nimpokee Yesu anayewaandalia makao. Unataka ukawe kwenye nyumba ile mwenyewe. Wewe mwanetu, wewe umenifanya naungua hapa na pale naungua. Yaani hatuna mapumziko usiku na mchana huku. Sio tu wewe uliyechoka hata usema ameni, uende mbinguni wewe na ndugu zako. Pokea neema ya wokovu. Mimi na nyumba yangu, sema mimi na ukoo wangu, sema mimi na familia yangu, tunakwenda mbinguni kwa jina la Yesu. Sema amina. Hilo ni jambo la muhimu sana.
Anza utafakari kwa upya. Ndugu zako Mungu atawataa mikononi mwako. Anapokupa kuokoka alafu ndugu hawajaokoka, unayo fursa ya kuondoa ulevi, ubishi, dini, kuondoa uganga wao. Ndio maana tunakuombea sana, tunakupaka mafuta sio tu ya kuangusha chini, tunakupaka mafuta yaende mpaka kwenye mashamba ya ukoo yanayokamata roho zao, yaende mpaka kwenye matambiko ya ukoo yanayokamata mioyo yao, wasimjue Bwana. Wageukie, waache maovu, wageukie njia njema, na hapo patakuwa na njia kuu, waanze kupita hiyo njia ya utakatifu, wawe safi, wajiandae kukutana naye siku moja. Yeye aliyewaumba, yeye aliyewaumba akawafia, akafa, akafufuka kwa ajili yao. Hawatajuta kuishi, watakuwa heri siku zote za maisha yao pale watakapoingiziwa uzima wa milele kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kumbe mimi mhubiri mzuri sana. Ala usipo nisifia, mimi ni mhubiri mzuri. Nimekuhubiria ndugu yako wa kweli ni nani? Mimi mhubiri mzuri. Yaani hata malaika naona wanatabasamu kuliko wewe. Mimi mhubiri mzuri. Ngoja nicheze kidogo. Ni mhubiri mzuri mimi. Haleluya. Mhubiri mzuri sana. Sema amina. Ukilishika hilo lina faida kuliko kumnunulia wigi mpya mama yako akawa kama binti, kuliko kumnunulia kofia mpya baba yako akawa kama bobu nani yule. Of course tunatumia nguvu nyingi kuwafurahisha, lakini litakalo wafurahisha milele wazazi wako na ndugu zako ni kuwapelekea uzima wa milele, ni kuwapelekea Yesu asiyekufa tena, ni kuwapelekea wokovu ambao hautawapa kuaibika milele. Maana anasema siku ile itafunuliwa kama kufunuliwa kwa moto, na wengine watapata aibu ya milele, lakini wengine watapata heshima, watang'aa kama jua, wengine kama mwezi na kama nyota. Acha ndugu yako ang'ae kama nyota, kama jua, kwa sababu ya tabu yako kupeleka injili kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya mzigo wa kweli na upendo wa kweli juu ya ndugu zako. Kapeleke injili, kapeleke habari njema. Hata kama watakuchukia, ila mbegu ya neno haitakufa. Hata kama watakudharau, lile mbegu ya neno haitakufa. Wapelekee kwa simu, wapelekee kwa maombi, wapelekee kwamba hudhurieni mikutano, acheni upagani, acheni dini, enda kwenye wokovu, nenda kamtafute Yesu wa kweli, wamjue Mungu wa kweli na wapekee na Kristo Yesu Kristo aliyetumwa kwao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Unajua hizi ni nyakati za mwisho mwisho. Petro alisema mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa mambo yote umekaribia, basi enendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu mimi, wote, hata ndugu zetu wote. Oh, hakuna jambo zuri kama utakaa na mama yako mzazi milele sehemu isiyo na moto, isiyo na funza, isiyo na hofu, isiyo na mauti, isiyo na kuzimu. Maana anasema kisha vikaletwa vitabu, vilipoletwa vitabu vikaletwa vitabu, vitabu vya uzima na vitabu vya mauti. Ndipo hukumu ikawekwa, na mbingu na nchi vikakimbia uso wake. Yeye ambaye aliumba mbingu na nchi atatokea na ghadhabu. Biblia inasema hivi, wengi wakasema tufiche, e miamba tufiche, e milima tufiche, e majabali tufiche, lakini milima ikawakimbia, haikuweza kuwaficha mbele za Mungu. Basi wakakusanywa. Walipokusanywa wakapelekwa hukumuni. Walipopelekwa hukumuni, hakuna kusema nilikuwa na matendo mema, niliwazaa watoto, sikutoa mimba. Hakuna kusema hivyo, hakuna. Kitakacho sound siku ile ni kwamba, je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima?
Oh yes, oh yes, oh yes.
Ingia uzima wa milele. Sema amina. Pokea neema. Hili neno la kinabii kwako. Pokea neema ya kumtafuta ndugu yako, hata mmoja tu, hata kama wengine watakataa, at least kaka yako, at least mdogo yako akawe na wewe kwenye malango ya milele, akawe na wewe kwenye ile Yerusalemu, Yerusalemu ya Baba, akawe na wewe. Oh, siku ile itakuwa furaha, itakuwa furaha kama utafaulu kumwingiza mwenzako mahali ambapo hapana hukumu tena, hapana kifo tena, hapana hofu tena, hapana mabaya tena. Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kuna mbingu mpya, kuna nchi mpya inakuja. Oh, ndugu zetu waende, waende, waende. Heri kung'ang'ania huko kuliko kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Ndugu wakikucheka ng'ang'ana, ndugu wakikucheka ng'ang'ana, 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 oh, bila kujali kitu chochote.
Kwa Yesu,
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Rebo sharababa. Nisikilize Korea Bataya. Hizi ni habari njema. Bwana amenipa neno hili. Nani aliye na ndugu na nani? Ndugu wa kweli ni upi? Oh, nani aliye na ndugu na nani? Haleluya. Pokea moto usiozimika. Pokea moto usiozimika. Usizimike moto mpaka ndugu zako wameokoka. Pokea moto wa kuingiza kwenye uzima wa milele. Pokea nguvu, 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 nguvu. Pokea uamsho kwenye moyo wako. Pokea upendo wa kweli. Ukawalilie, ukawalilie. Sherebebe sarabapako sara. Reho shira baba surira taina. Oh Mungu wangu tusaidie. Karia bara pote kalila luse. Yangura hapla taya beria mando. Legeria bara saya. Malaki 3 mstari wa 2 inasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake, au atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto, mtu asafishaye fedha, mfano wa sabuni ya mtu afuaye, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawaka, atawaka, na wana wa Lawi atawasafisha kwa dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda, Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya wapao kwa uongo, juu ya hao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Korahaba no sekurushi. Luka 4 mstari wa kwanza. Kwa maana angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuri, watu wote wenye kiburi na hao wote watendao uovu watakuwa makapi. Siku ile inakuja inawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Hata jua asema Bwana wa majeshi, hata waachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga wao, maana watakuwa majivu chini ya nyao zenu katika siku ile nifanyayo, asema Bwana. Nani atakuwa majivu? Ni pamoja na ndugu yako ambaye hamjui Yesu. Nani atakuwa majivu chini ya nyayo zako? Je, ungependa kumwona ndugu yako anaugulia milele kwa sababu tu hukumwambia habari njema? Eti unamheshimu. Heshima hiyo iko wapi? Eti mimi naheshimu dini yake. Eti mimi naheshimu, sitaki kukosana nao. Uko kinyume kabisa na neno la Mungu. Biblia inasema sikuja kuleta amani bali upanga. Ni afadhali waone unawachukia, ila ukawaambia kweli, waache maovu, waukimbilie msalaba, wamfuate Yesu wa msalaba. Nyanyua mkono wako juu, fumba macho. Maneno nayo kwambia ni mazito, huwa siongei mara nyingi maneno haya. Hii ni siku ya kinabii, na mwenye masikio asikie neno hili. Asema Bwana, asema Bwana, asikie maneno haya. Hii ni sauti ya kinabii kweli kweli, inasema na wewe. Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena. Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu. Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu. Ndugu zetu watapotea. Ndugu zetu watapotea. Oh, nilipomwona kakaangu nililia machozi.
Nilipoona ameokoka sasa anamtumikia Mungu, machozi yalinitoka ya furaha, nikasema asante Yesu. Kwa maana mara ya kwanza alikuwa mlevi, mara ya kwanza hakutaka. Oh, nisikilize wasiotaka, usiogope kutotaka kwao. Utakapowaambia Mungu ana nguvu, atawapa uwezo wa kufanyika. Ana uwezo wa kuwafanya kama wewe. Hakuna linalomshinda Bwana. Lakini anasema katika Isaya 58, anasema piga kelele wahubiri watu wangu makosa yao. Piga kelele wahubiri watu wangu makosa yao. Waambie ndugu zako njia hiyo haitawapeleka. Faraja za dini, ole wa dini, ole wa dini. Dini na wafariji watu katika dhambi. Hata wanajuta mazishi wanaofanyiwa wakiwa wamekufa, wanapoangalia wanajuta wanachokifanya ndugu zao. Kwa nini hawakueleza ukweli? Hawakuifahamu njia ya kweli. Maana inasemekana kabisa baada ya kufa ni hukumu. Hakuna majadiliano tena. Hatuwezi kuwaombea wafu, hatuwezi tena, hatuwezi kuombea ndugu zetu. Muda waliopo hai, huo ndio muda ambao tunaweza tukawapelekea ujumbe wa mfalme, tukawapelekea ujumbe wa Bwana wa mabwana, tukawapelekea ujumbe wa yeye aliyetumwa, yeye ambaye hatustahili hata kumkaribia, mtakatifu wa Israeli, yeye aliye neno la Mungu, yeye aliye kwa sababu na akawa mwana kondoo wa Mungu, yeye ambaye amekuwa sababu ya ukombozi wa milele, yeye ambaye hana mfano, yeye ambaye hana mwisho, yeye ambaye alikufa kwa ajili ya wanadamu. Heri wanadamu wangechagua uzima, heri wanadamu wangechagua uzima, maana upo kwa ajili yao. Oh, mtu yupo kwenye fumbo kubwa la maisha, anakwenda mwanadamu ni kama yupo, baadaye anapotea, maana kila mtu ameazimwa uhai na Mungu. Autumie kwa muda tu.
Ufaransa, lakini
Tutengeneze njia zetu sisi, ili tunapowaambia wasiseme mbona wewe uko hivi.
anayemiliki mataji ambayo itakuwa ni treble. Lakini pia kwa yeye Hansi Flick amechukua DFB Pokal, Bundesliga, Champions League.
Nyanyua mikono yako juu, pokea moto wa Roho Mtakatifu
Saa 8 9 dakika 50.
wa kuwa na nguvu ya kuwavuta ndugu zao upande wa Kristo.
Ninajaribu Sheikh Nasoro El Karehi.
Naongea na mtu aliyezibuka masikio. Naamini Bwana anakufunulia, unaanza kuwaona ndugu zako. Unaweza ukaanza kuwalilia kuanzia dakika hii. Kumbuka hawajamjua Yesu. Bwana ataanza kuletea majina na sura zao, ujue wote hawa wanamhitaji Yesu. Please, hakukuokoa kwa bahati mbaya, amekuweka kama lango zuri la kuwafungulia wengine waingie ufalme wa Mungu. Na tukiwa tumenyanyua mikono yetu juu, tufanye maombi ya kinabii muda mchache. Hali ya hewa imebadilika, naona wingu la utukufu linakuja kwenye familia yako. Ndio maana unaona hali imebadilika sasa. Utaanza kusikia mzigo wa Roho Mtakatifu ndani yako kwa ajili ya ndugu zetu. Oh mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu chagua uzima, mwanadamu chagua uzima. Chagua uzima, chagua uzima, chagua uzima, chagua uzima. Mwanadamu chagua uzima, mwanadamu chagua uzima, chagua uzima mwanadamu, chagua uzima, chagua uzima na ndugu zako, chagua uzima, chagua ule uzima wa milele. Upo bado haujaondolewa. As long wanaishi, wanayo neema bado. Haijalishi walianguka wakarudi nyuma, waletee. Naye Mungu atawapokea. Mungu wa huruma atawapokea. Atawapokea tena kwa jina la Yesu Kristo hai.
Karibu wote na kuwataja, lakini PS Mungu anazitaja namna ambavyo.
Nataka ufumbe macho, waombe ndugu zako. Utasikia Roho wa Mungu anakupa nilicho nacho. Tuwe sale sale, tuwe uniform wakati huu, tufanane. Kubeba mzigo. Ni mume wako hajaokoka, ni watoto wako, ni ndugu zako. Kumbuka, kama unawapenda kweli, utawaombea kweli, utabeba mzigo huo kweli. Wako wapi? Tunahangaika kuwasomesha, tunahangaika kuwajengea, lakini unaweza ukawalilia kilicho bora zaidi na kuonyesha njia iliyo bora zaidi. Nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kukuombea wewe, lakini nitakuonyesha njia iliyo bora. Njia iliyo bora ni wewe kuokoka na ndugu zako. Njia iliyo bora ni wewe kuondokana na ile ghadhabu inayokuja, ghadhabu inayokuja ambayo hata nchi itakimbia ile ghadhabu, mbingu zitakimbia ile ghadhabu, milima na mabonde na visiwa na bahari na vyote vilivyoenea katika nchi vitaikimbia ile ghadhabu, vitaikimbia ile ghadhabu.
Basi tuwakimbize ndugu zetu kama ule wakati wa Sodoma na Gomora, kama ule wakati wa Nuhu. Basi walikuwa wakila na kunywa, hawakujua ile saa ikawajia ghafla. Oh, sharababo sere moshene. Nataka kweli kama umeokoka uwalilie waliopotea katikati ya ndugu zako. Asante, yule kijana anatoa sadaka nzuri. Nataka kila mmoja afanye maombolezo. Bwana ataiponya nchi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanililia wakanyenyekea, mimi nitaponya nchi, nitaponya ndugu zao, nitaponya watu wao, nitaponya, atawaponya. Kama yule binti aliyeshuhudia mume wake ameacha ulevi. Inawezekana, inawezekana ukawa sababu ya furaha ya milele kwa ndugu zako, ukawa sababu ya wokovu kwao waliopotea, kwao waliopotea, kwao waliopotea. Hakuna uchawi utakaokuweza, hakuna uganga wao utakaokuweza, hakuna matambiko ya ukoo yatakayokuweza.
Mwanadamu, chagua uzima. Naomba familia ya nabii ije. Chagua uzima.
Yesu ni nguvu na ana nguvu, ana nguvu.
Mwanadamu, chagua uzima.
Peleka habari, maana sauti ya Bwana ina nguvu, ina adhama, yaweza kupasua pasua matambiko yaliyoshika mioyo yao, yaweza kugeuza mioyo yao wakageukia toba.
Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima.
Zikaja nyakati zilizo imara juu ya maisha yao.
Tazama, Yesu anakuja.
Uria pasa na maisha.
Tazama, Yesu anakuja.
Nataka kila mmoja aombe.
Tazama, Yesu anakuja tena. Tazama, Yesu anakuja. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Oh, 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 oh. Ha, ha, ah, oh. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Tazama, Yesu anakuja tena. Tazama, Yesu anakuja. Ooh, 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 ooh. Sipote milele yote, sipote milele yote, sipote milele yote, sipote milele yote. Fuate Yesu, Yesu anakuja tena. Fuate Yesu, Yesu anakuja. Acha dhambi, Yesu anakuja. Acha dhambi, Yesu anakuja. Acha dhambi, Yesu anakuja. Acha dhambi, Yesu anakuja. Tubu dhambi, Yesu asamehe. Tubu dhambi, Yesu asamehe. Tubu dhambi, Yesu asamehe. Tubu dhambi, Yesu asamehe. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Oh, mwanadamu, chagua uzima. Sogea, sogea. Oh, wasogeze hapa. Rama rama, silola liona, miralamo, furirizo no sangalbo, pirilala, figolova ni mama mino, pirirenam, pagabuna tila no, higalama, hare peri lo de volinam, pagarireno, piga samlata maninam, hirirenam, piga lega lola marirem, pedarilola, manga podere sa marirem. Egaronam, pigo sova nova maninam, derialinam, poga pusa nona sagnam, pegarene, pegarene do abua, hanalilo, figoro sovo shalinam, hiremonam, puga barira devorinam, pagarinam, pagarevaru sovogunam, tebaladam, pegarivarilo lobola, pagalada, pagalagalola sogolam, pagadere, fugarigarigo sogolam, pigadabum, pegaregadite nemosam, Yesu, nisaidie mimi Bwana. Yesu, nifike kwako Bwana. Yesu, familia yangu Bwana. Yesu, na ndugu zangu Bwana. Ndugu zangu wote waokoke, ndugu zangu wote waokoke, ndugu zangu wote waokoke, ndugu zangu wakujue wewe, ndugu zangu wote waokoke, ndugu zangu wakujue wewe, wakujue wewe wa kweli, wakujue wewe wa pekee, wa pekee ni Yesu pekee, wa pekee ni Yesu pekee, wa pekee ni Yesu pekee, oh, wa pekee ni Yesu pekee. Jesus korobosha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Pokea mafuta. Unapoomba malaika waende kijijini, waende kwenye ukoo. Unapoomba malaika wa wokovu, malaika wa mafuta, malaika wa taarifa, malaika wa mavuno, malaika wa kukusanya, waende wakawakusanya ndugu zetu. Peleka nguvu ya wokovu kwenye lango la familia, peleka, peleka, ubishi ukakome, dini zikawaache, upagani ukakome, kabla hawajashuka kaburini, kabla hawajaondoka. Peleka maombi yasiyo ya kawaida, peleka maombi ya kinabii. Tabiri kwamba wataokoka, tabiri watamjua Yesu, tabiri, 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 watageuza mioyo yao. Hey, yobo sasa Mungu mgeuza mambo, akageuze, akageuze, akageuze maisha yao, akageuze maisha yao, akageuze maisha yao, akageuze, akageuze maisha yao. Naona nguvu isiyo ya kawaida inakwenda. Omba sasa, tetemeko la kuvunja minyororo, minyororo ya dhambi, minyororo ya uovu, minyororo ya urithi mbaya ikavunjike wenye familia kwa jina la Yesu, ikavunjike, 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 ikavunjike. Yana papa Yesu tiwa mafuta ila posa, kwa sababu ya kutiwa mafuta nira inavunjika. Yule mlevi akatiwa mafuta, nira olelewosa ikavunjike. Yule mwasherati, yule mwanadini ikavunjike nira. Oh, utashuhudia, utashuhudia, utashuhudia. Yeah, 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 kwa jina Yesu Kristo. Yes, yes, washa moto, fire, fire, moto, moto, ufike mpaka kijijini, ufike mpaka kwenye ukoo. Moto, moto, moto. Bado, bado hujaomba. Yes, yes, yes. Tia nia bidii zaidi. Tia nia bidii zaidi. Tia nia bidii zaidi. Omboleza. Peleka maombolezo. Omba kama Yesu. Yeye Yesu katika siku zake alimtolea Mungu ibada kwa kulia sana, akasikilizwa. Na wewe utasikilizwa. Na wewe utasikilizwa. Na wewe utasikilizwa leo. Na wewe utasikilizwa. Yes, yes, yes. Ipo neema ya kusikilizwa kwa ajili ya ndugu yako. Peleka, ni saa ya unabii, ni saa ya unabii, ni saa ya unabii. Leko sasa pro sorobobose chere bebese kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo. Lebo sasa, samehe Bwana, peleka wokovu katika ghadhabu. Kumbuka rehema kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kwa ndugu zetu katika ghadhabu. Kumbuka rehema, fufua kazi yako ndani ya mioyo yao, fufua kazi yako, wakujua wewe, wakujua wewe, wakujua wewe, Mungu wa kweli na pekee, wakujua wewe, Mungu wa kweli, wakujua wewe Baba, wakujua wewe. Lango la familia tunanyunyiza damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, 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 damu iende, damu iende, ikavunje miungu mizimu iliyokamata mioyo yao, ikavunjike, vifungo vya uovu vikavunjike. Yes! Pera baba, pera baba sasa, pira bosa, panda baba sasa, pera pe, pe, ude sukrapa, pregota, abrigo noko, ponda hasa, oria mota, ponde gaya, uria pa, arepo, tunaong'ang'ania, tunaong'ang'ania, waje kwako, waje, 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 waje Bwana, waje, waje, oria pori, rigorobokayo, rebo shina baba. Endelea kuomba. Wingu limeshuka leo, ni siku ya tofauti. Siku za namna hii hazijirudii. Peleka, kuna kitu kinatokea kwa ndugu zako. In the mighty name of Jesus Christ. Hakuna agent, hakuna mchawi kwenye familia atakayezuia majibu ya maombi hayo. Omba kama Elia, omba kama Elia, na ijulikane kwenye ukoo wako,